People, welcome back to my YouTube channel, guys. I love you so much, guys. For those who subscribing my channel, God bless you. I cannot take us for granted, guys. God bless you a lot, guys. So, today nilikuwa nataka kuambia about story ya Riaga and Love. Please guys, whenever you are, kama uko Qatar, kama uko America, kama uko Canada, mahali penye uko, kama uko Kenya, kama uko Tanzania, please remember Riaga and Love family. Please remember, when you pray, try to remember Riaga's family and Love's family, please. Put them in prayers so that whenever, yani wakikutana na hawa ma black man, nguvu zao ziweze kuisha, tuweze kuwasaidia kwa maombi kabisa. Wao wakiomba na sisi tukiomba, tuweze kushinda. Juu mtu mmoja, hata unajua inasemekana mtu mmoja kwa maombi, yes of course itawezekana, lakini sisi wote tukiweka maombi ni haraka kujibiwa, yaani ni haraka, hata nguvu zao ni haraka kuisha, tukiwa kama team, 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 team. Ukiomba, ukilala, ukiamuka, unakumbuka Riaga's family, unakumbuka Love's family. Please guys, let us try and pray Riaga's family and Love's family, please. To join together so that we can win. Hii shida si eti tuseme ni yeye peke yake, hataweza yeye peke yake. Wacha tusaidie kwa maombi, tumsaidie kwa maombi. Maombi guys ni kitu ya muhimu. Wacha tu, ukiomba kama unalala, kumbuka Riaga's family and Love's family. Ukiamuka ukumbuka Riaga's family and Love's family. Please let's, wacha tukae kama ni wimbo, tuombe ni kama ni wimbo. Ukiamuka mahali penye uko, hata si eti unaamuka unalala, mahali penye uko uko sawa. Kama unaona hii ni time ya kuomba, ukiomba unakumbuka Riaga's family, Love's family. Guys, please, maombi, tuweke maombi, eh? Tukae kama team strong, tuweke maombi. Yaani Riaga and Rafu na yule huyu mwenye white man, huyo white man akiwasaidia na sisi tukiweka maombi, at least hizi shida zote zitawezaisha. Wacha tuweke maombi guys, tuombe, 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 tukumbuke wenye wako kwa shida, tukumbuke wenye wako kwa shida, tuwe tukiweka hao watu wenye wako kwa shida, at least wao watafanya nini? Mungu atawaokoa in the name of Jesus Christ. Nasikia Ayubu tumemuweka kwa maombi, still tunaendelea kumuweka kwa maombi. Saa hii condition yake at least iko at least sawa. Saa hii ako sawa na kula, ako sawa, anaongea vizuri. So tuendelee kuweka maombi guys, maombi, maombi, tuendelee kuweka maombi, hmm? Tusione eti mtu ako na shida, sisi tuna watch tu, tunaangalia tu, tuna watch, tunatoka. No, let's watch and pray. Don't watch and leave it. Yaani una watch tu na unatoka tu, hakuna kitu unafanya huko. Watch then you pray. Omba Mungu awasaidie watoke kwa hizo shida, wakae maisha mazuri. Shida za shetani zisitoke. Mm? Wakae maisha mazuri na wao waenjoy maisha. At least ukiangalia Riaga na Rafu ni watoto wadogo sana, wanastahili kuenjoy maisha yao, wanastahili kuenjoy life yao, wanastahili kuenjoy na familia yao, ni age yao, hmm? Hii age yenye wako nayo ni ya kuenjoy, yaani kukaa maisha mazuri. Angalia sasa wako wanapitia shida.